Mbosso Khan Mshedede anasema hajamalizana na sisi bado. Not yet. Anakuambia Power ina safari ndefu sana. Jana alikuwa anatoa matamko tofauti tofauti na akawa ameahidi kwamba anakuja na zile Power remix mbili na nyingine, yani ya kwanza ambayo ni ya wasanii wa Kenya na ya pili wasanii wa Tanzania. Au niseme ya kwanza wasanii wa Tanzania, ya pili wa Kenya, wherever. Lakini pia niliona The Ben pia amemuweka, mnamwangalia hapa Mbosso Khan Mshedede akiwa anatoa taarifa zake siku ya jana. Power zake zilikuwa kadhaa bana. Kuna power moja aliiweka na The Ben. The Ben ni msanii wa Rwanda, Burundi. The Ben, alafu kuna nyingine yuko na BN pamoja na Khaligraph Jones, lakini ya tatu yuko na Billnass, yuko na Darasa, yuko na G Nako. Hatari unaambiwa. Mimi nimezisikiliza asubuhi, ni moto wa kuotea mbali. Ni power fulani hivi zenye power, sijui unanielewa. So kama unapata time, pita kwenye ukurasa, I mean, pita kwenye YouTube channel ya Mbosso Khan Mshedede, alafu ziangalie zile power ambazo ametubless nazo. Kwanza kabisa ambacho mimi nimekipenda ni namna ambavyo aliowashirikisha wameflow. Ukiniuliza mimi ndakutajia kwenye ya kwanza nani ni the best kwangu, kwenye ya pili nani ni the best kwangu, kwenye ya tatu nani ni the best kwangu. So tayari ameshaziachia power hizi ngoma ambazo alikuwa na tease siku ya jana. Ni noma, ni noma kabisa. Kuna ya kwanza ambayo yuko na The Ben. Hii ni Power Remix as I told you, na hajaachia video, ameachia tu audio ambazo kiukweli ukizisikiliza zina make sense, zina make sense, na hajataka mambo mengi, yani anakwambia tunaanza upya, kama ambavyo Power ndo ngoma ambayo ilifanya vizuri kwenye Room Number 3. Hii ni EP yake, ambapo baada ya Room Number 3 kutoka, Power ikafanya vizuri sana sana sana. So this time around Mbosso akasema pana, hatuwezi kuishia hapa, lazima tujue tunaendeleaje na Room Number 3. So amekuja na hizi hapa remix tatu mfululizo. Unaweza ukawa sio mtu mzuri sana kwenye remix, kupenda remix, lakini ndo hivyo. It is what it is. Ameziachia remix tatu mfululizo. Ameachia hii hapo ambayo yuko na The Ben, ameachia ngoma nyingine remix ambayo yuko na Billnass, G Nako pamoja na Darasa, bila kusahau hiyo nyingine ambayo yuko na Khaligraph Jones pamoja na BN. Mimi nilichokipenda kwenye hizi ngoma, haijatakiwa wapite tu eti na mashairi yale, wamekuja na kitu kipya kabisa. Ukimsikiliza G Nako anavyosound huku ndani, unaona kabisa this is new G Nako to me. Ukimsikiliza Billnass, yo yo yo, you will kill yourself kwa sababu ya hizo raha unazopata. Lakini Darasa hajawahi kukuangusha. Ni kila siku ukimsikiliza anakupa darasa. Ni kama nakwambia kuna kitu umekisahau kwenye hiyo topic ambayo ulikuwa unajifunza. Lakini pia ukimsikiliza Khaligraph Jones, he gives that Khaligraph Jones vibes. Lakini pia BN sasa ndo hajawahi kukuangusha kabisa. Anakupa sababu 360 za kuendelea kumwamini. Anakuonyesha kabisa kwamba this is what you need to hear. So ni ngoma ambazo tayari zimetoka na zimetoka saa 6 usiku. So technically ni leo, zimetoka leo na tayari ziko kwenye ukurasa wa kwenye YouTube channel ya Mbosso. Na Mbosso yeye hajaingiza kitu kipya. Yeye mashairi yake ni yale yale tu, anapiga kwenye nanili, kwenye nini chorus, hawa wanaendelea na mashairi yao kwenye verse zao. So kwenye hii ngoma anaanza BN and then anakuja Khaligraph Jones, and don't forget producer ni yule yule S2Kizzy baby. Ndo amesimamia mchongo mzima kwamba tusije tukaharibu dawa. So S2Kizzy amesimama kwenye mpango mzima wa Production. So hii ya The Ben ni ya tatu, alafu ile ya kwa sababu ya kwanza si ni ile ya yenyewe Power yenyewe, ya pili ni ile ya Billnass, Jinako pamoja na Darasa, ya tatu ni hii ya The Ben, ya nne ni ile ya kina Khaligraph Jones. So kama unapata time, pita nenda kaisikilize. Sijajua kwa nini ameamua kuja na remix nyingi hivi, anakuwa kama Love Nwantiti yule, kama unamkumbuka aloimba Love Nwantiti. Alikuja na remix tofauti tofauti za mataifa tofauti tofauti. So na Mbosso amekuja na kitu hicho hicho. The Ben kutoka Rwanda pia amehusika kwenye hii ngoma, kwenye remix. Nafikiri sijui alitaka chape hii East Africa, huenda inakuja ya Uganda pia na Burundi, I don't know yet, lakini tayari ametuachia hizi ngoma ambazo kiuhalisia ukiisikiliza unapata kuenjoy. Ukiisikiliza utapata tu aim ya ngoma yenyewe ni power, lakini mashairi ni mapya kabisa. Ukimsikiliza The Ben unaona kabisa kwamba this is what we need. Lakini pia sikuwa na iwazia kama itakuja na ma remix mengi hivi. Sijajua yeye kitu gani ambacho amekitazamia zaidi, hasa hasa katika kipindi ambacho remix watu wamekuwa hawana mchongo nazo sana. Yeye ameona aje na remix tatu mfululizo. Kuna hii ya The Ben, kuna hii ya BN, kuna ya kina BN, kuna hii ya kina Billnass. Lakini pia kuna ile ambayo niulizeni, niulizeni, sijui napata wapi unene, ile na Diamond. Ile nafikiri watu wangeipata ingekuwa noma sana kwa sababu walikubali pia. So you never know, inaweza ikaja ikatoka au isitoke, kwa sababu kwa namna hii huenda Power bado ina ma remix mengi ambayo yanakuja. Sijajua ni nini ambacho amekipanga mtu mzima Mbosso Khan Mshedede, lakini naamini sana kwenye kile ambacho anakifanya kwa sababu ni Mbosso. You know Mbosso. Hawezi kusikiliza hizi ngoma hapa unless otherwise utaenda kwenye Instagram account yake au kwenye YouTube channel yake, lakini all we can say huyu ana uking, sijajua kwenye nini, lakini Mbosso ana uking fulani, sio uking wa Alikiba, yani ana ufalme wake. Kuna sehemu tu Mbosso ana ufalme wake. Sasa sijui ni sehemu gani, sijui kwenye mashairi, sijui kwenye I don't know, ila kuna sehemu tu Mbosso ana ufalme wake. Niambie baada ya kuzisikiliza hizi remix, kitu gani kina roll kwenye kichwa chako? I'll be happy kuona comment yako. So drop your comment and drop it now because I deserve it. So drop your comment. Mimi naitwa Serafina Jerry, behind the camera ni Angry Man himself, anaitwa Juma Koba, KB Pixel. Bye.